Asikiaye maombi,
Ajibuye,
ajibuye kwa moto.
Baba,
Baba,
asikiaye,
asikiaye maombi,
ajibuye kwa moto.
Ajibuye kwa moto.
Oh, Baba,
Baba,
asikiaye,
asikiaye maombi,
ajibuye,
ajibuye kwa moto.
Yeye ni Baba yetu.
Baba,
Haleluya! Mpigie makofi, mpigie makofi, maana anajibu maombi. Oh, we worship you. We exalt you. We exalt your name. Asikiaye maombi, ajibuye kwa moto. Baba umwaminifu. Sikia, asikiaye maombi, ajibuye kwa moto. Baba,
Baba,
oh, asikiaye,
asikiaye maombi,
oh, ajibu.
Ajibuye kwa moto.
Baba,
Baba,
oh,
asikiaye maombi,
ajibuye,
ajibuye kwa moto.
oh, Baba,
Baba,
mwambie asikiaye,
asikiaye maombi,
yeye anajibu.
ajibuye kwa moto.
Yeah, Baba,
Baba,
oh, asikiaye,
asikiaye maombi,
yeye anajibu.
ajibuye kwa moto.
Yeye ni Baba yetu.
Baba,
There is a race I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be true.
There is a race.
There is a race I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be true.
Oh, there is a race.
There is a race I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be true.
There is a race we must run. Don't act like there is no race. Hallelujah. Come on. Come on. Yes. There is a race I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be strong. There is a race.
There is a race
To
to be won. Give me power every hour to be strong.
There is a race.
There is a race I must run. There This afternoon that you bless your servant, Lord. Anoint your word, King of glory. Open our ears, open our understanding, Lord. Use your servant as a vessel, Lord, even to speak to your people. In Jesus' name, we pray and ready to hear from you. Amen. Amen. Thank you, thank you, thank you. I want us to appreciate praise and worship leaders, please. Hallelujah. Thank you. Thank you very much. Thank you very much. I want us to read the Word of God. I have a lot to do today, and I know God is good. We are going to make it in Jesus' name. There is a race run. Praise God. There is a race we must run. There are many victories to be before the Lord. Amen. I want to talk about, hallelujah, the inspired walk. A Christian life is likened to a long distance journey, walking. A long distance journey, walking. Amen. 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 I want to talk about, Maggie, come and help me. I want to talk about the inspired walk. And I said, Christian life is likened or compared to a long distance journey.
Naongea kuhusu maisha ambayo yamechochelewa na Mungu.
Hallelujah.
Alisema kwamba maisha ya Kristo ni maisha kama ule mwendo mrefu.
Amen. There is a journey that we should walk with God.
Amen. Kuna safari ambayo tunafaa tutembee na Mungu.
Hallelujah. This journey needs an inspiration.
Haleluya. Huyu safari inahitaji kuchochelewa ama kutiwa nguvu.
Hallelujah. Inspiration is influenced by
Ile mwendo ni ile kitu ambacho kinahimizwa na
influence. Yes, its influence is inspiration is influence,
hiyo hali ya inspiration, ni ile kuchochewa ama kuhimizwa, kuweza kuchochewa, kutiwa nguvu na
motivated by, moved by, all empowered by.
kusukuma ama kutiwa nguvu na.
So I'm talking about a walk which is empowered by God.
Naongea kuhusu mwendo ambao umetiwa nguvu na Mungu.
Hallelujah. Empowered by God.
Umetiwa nguvu na Mungu.
We cannot make it in this life of Christianity without empowerment from God.
Hatuwezi endelea vizuri katika maisha ya Kristo bila kutiwa nguvu na Mungu.
Hallelujah. Where does this empowerment come from?
Haleluya. Hizi nguvu zatoka wapi?
Where does this influence come from?
Hii ushawishi ama himizo inatoka wapi?
This influence comes from the Word of God.
Kuhimizwa kunatokana na neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
God is always watching upon His word to perfect it.
Mungu kila wakati analitazama neno lake ili alitimize.
Anything God does, He does it according to His word.
Kila Mungu anafanya kila kitu anachofanya anakifanya kulingana na neno lake.
When God speaks, He speaks from His word.
Kila Mungu ananena, ananena kutokana na neno lake.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And the life that He has called us unto,
Na maisha ambayo ametuita ndani,
He wants us to live according to His word.
anataka tuishi kulingana na neno lake.
Then we'll be empowered to live according to His purpose in our lives.
Tutatiwa nguvu ili tuweze kuishi kulingana na makusudi yake katika maisha yetu.
We are here for the purposes of God.
Tuko hapa kwa kusudi ya Mungu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
You need to know that you are alive today to serve the purposes of God.
Unafaa ujue kwamba uko hai leo kwa sababu uweze kutumikia makusudi ya Mungu.
Praise the name of the Lord. You cannot serve the purposes of God without observing and keeping the word of God.
Jina la Bwana lisifiwe. Uweze kutumikia kusudi ya Mungu bila ya kutazama na Mungu.
We are here today to hear that very word of God.
Tuko hapa kulisikia hilo neno la Mungu.
Praise the name of the Lord. I know many of you have come from distant places to be here today.
Jina la Bwana lisifiwe. Najua wengi wametoka sehemu mbalimbali kuwa hapa leo.
And do you know why you are here today?
Na unajua ni kwa nini uko hapa leo?
You are here just to receive that word that will give you instruction, that will influence you, that will empower you, that will inspire you to keep on walking by faith in God.
Uko hapa kulipokea hilo neno ambalo litakupa maagizo, ambalo litakushawishi, ambalo litakutia nguvu, ambalo litakuchochea kuendelea kutembea kwa imani ndani ya Mungu.
Man was designed to make all decisions based on the word of God.
Mtu aliumbwa ili afanye uamuzi wake kulingana na neno la Mungu.
Hello.
Haleluya.
Man was designed by God to make all his decisions based on the word of God, based on the Bible.
Mwanadamu aliumbwa na Mungu kufanya uamuzi wake wote kulingana na neno la Mungu, kulingana Na Biblia, kulingana na maandiko.
Based on the scriptures. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Anything outside the scriptures, it is not from God and it is not part of you.
Chochote kando na maandiko sio kutoka kwa Mungu, sio sehemu yako.
Hallelujah. You came from God.
Haleluya. Ulitoka kwa Mungu, au kutoka kwa kabila lako, ulitoka kwa Mungu na uko hapa kumtumikia Mungu.
You did not come from your tribe. You came from God. And you are here to serve God. And I'm saying anything outside the word of God, anything outside the scriptures is not your portion, is not yourself, and is not part of you.
Na ninasema chochote kando na neno la Mungu, chochote kando na maandiko, sio sehemu yako, sio wewe, sio sehemu yako.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
You are created to live according to the word.
Umeumbwa kuishi kulingana na neno la Mungu.
Hallelujah. And that is where our inspiration comes from.
Hapo ndipo nguvu zetu zinatoka.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Paul said, I have fought a good fight.
Paulo anasema nimepigana vita vizuri, nimehifadhi imani yangu na nimemaliza mwendo.
I have kept my faith, and I have finished the race. Hallelujah. He focused on God.
Alimtazama Mungu, aliweka Mungu kama vazi, akatumikia makusudi ya Mungu.
He put on God as a garment. Hallelujah. And he served the purposes of God on earth. That is why Paul was one of the greatest apostles on earth.
Ndiposa Paulo alikuwa mmoja wa mitume wakubwa sana ulimwenguni.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
From Jesus, the second person is Peter.
Kutoka kwa Yesu, mtu wa pili ni Petero, ni Paulo.
It is Paul. It is Paul. Praise God.
Bwana asifiwe.
From Jesus, the second from Jesus is Paul, the Apostle Paul.
Kutoka kwa Yesu anayefuata ni Paulo, mtume Paulo.
Because he went levels in the Word of God.
Sababu aliendelea viwango katika neno la Mungu, alienda katika viwango kwa neno la Mungu.
He went levels in the Word of God. We will see it in the Word of God today.
Utaona katika neno leo.
Our success on earth depends on the Word of God.
Sisi kuendelea kwetu kuna neno la Mungu.
Joshua said, meditate upon this word.
Sasa tunasema nitafakari hili neno, tafakari hili neno usiku na mchana,
Meditate upon this word day and night, and you will make your way success.
na utafanya njia zako kufaulu.
Our ways will not be successful because of our work, of our money.
Njia zetu hazitafaulu kwa sababu ya fedha zetu.
Our ways will succeed because we walk, we observe, and we keep the word of God.
Njia zetu zitafaulu kwa sababu tunatembea na tunalitii na kuliweka neno la Mungu.
Customs, traditions are not part of us.
Utamaduni na mila sio sehemu yetu.
Hallelujah. Don't you follow cultures and traditions.
Haleluya. Usifuate tamaduni na mila,
Follow the word of God.
ufuate neno la Mungu.
Don't walk in cultures and in traditions, but walk in the word of God.
Tembea katika utamaduni na mila, tembea katika neno la Mungu.
There comes our encouragement.
Hapa ndipo himizo letu linatoka, hapa ndio uweza wetu unatoka, hapa ndio nguvu zetu zinatoka, kuishi maisha ambayo tuliwekewa.
There comes our enablement. There comes our power to live a life that was predestined for us. Hallelujah.
Haleluya.
Living in this world without pursuing and following the word of God is dangerous.
Kuishi katika ulimwengu huu bila kulifuata neno la Mungu ni hatari, ni hatari kuishi ulimwenguni bila kulitii neno la Mungu ni hatari zaidi, ni zaidi hatari kwa Mkristo ambaye anakuja kanisani, anasikiza neno la Mungu, amefundishwa neno
It is dangerous to live on earth without observing the word of God. It is more dangerous. It is more dangerous for a Christian who comes to church, listens to the word of God, he is being taught the word of God, and is not able to walk in that word.
na atembei kulingana na hilo neno.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
It is more dangerous to be in the church, to be in Christ, but not observing the word of Christ.
Ni hatari zaidi kuwa kanisani, kuwa katika Kristo na kukosa kulitii neno la Mungu, neno la Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Four levels of the word of God.
Viwango vinne vya neno la Mungu.
Amen. Let us read the word in the book of Deuteronomy chapter 8, verse 1 to 4.
Tusome kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 8
Hallelujah. The Bible says, be careful to follow every command. That is verse 1. I'm reading from verse 1 to verse 4.
mstari wa kwanza hadi wa 4.
Amen. Be careful to follow every command I am giving you today, so that you may live and increase, and you may enter and possess the land that the Lord promised on oath to your forefathers. Remember verse 2. How the Lord your God led you all the way in the desert these 40 years, hallelujah, to humble you. Verse 3. Inasema, to humble you and to test you, so that in order to know what was in your heart, whether or not you could keep his commands. Verse 3. He humbled you, causing you to hunger, and then feeding you with manna, which neither you nor your fathers had known. He gave you this to teach you that man does not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of the Lord. Verse 4. Your clothes did not wear out, and your feet did not swell during these 40 years. Amen.
Amri hii ninayokuamuru leo mtaishika kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki, nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyekuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake, na sivyo. Mstari wa 3, akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usioijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana.
Yes. Yes. Yes.
Mavazi yako hayakuchakaa, wala nguo zako wala miguu yako haikuvimba miaka hiyo 40.
Amen.
Amen.
God bless His word.
Mungu alibariki neno lake.
Amen. These are the children of Israel.
Hawa ni wana wa Israeli.
The Bible is telling us they were crying to God for manna, physical food.
Biblia inasema walikuwa wanaililia mana, chakula cha kawaida, na Mungu akawatweza
And then God humbled them to show them that there is something more than physical food.
kuwaonyesha kwamba kuna jambo zaidi ya kile chakula tu cha kawaida.
And that is the word of God.
Hilo ni neno la Mungu.
He told them man cannot live on bread alone.
Akawaambia mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate pekee.
Man cannot live on manna alone.
Hawezi ishi kwa sababu ya mana pekee.
There is another level of manna called the word that proceeded from the mouth of God.
Kuna kiwango kingine cha mana ambacho ni neno la Mungu ambalo linatoka kinywani mwake.
Manna can give you temporal life,
Maana inaweza kupa maisha ambayo hayadumu.
but the word from the mouth of God gives us eternal life.
Lakini neno la kutoka kinywa cha Mungu linatupa uzima wa milele.
God created us to live in eternity.
Mungu alituumba tuishi milele.
Hallelujah.
Amina.
So I want to talk about the four faculties of the word, levels of the word. One is the written, in the four faculties of the word.
Kuongea maeneo tatu za neno, viwango vitatu vya nne vya neno. Viwango vinne vya neno.
One is the written word.
La kwanza ni neno lililoandikwa.
The written word.
Neno lililoandikwa.
This one here.
Hili neno lililoandikwa.
This is the first level of word that God wants us to walk in.
Hii ni kiwango cha kwanza cha neno ambalo Mungu angependa kutembea ndani yake.
Amen?
Amina.
Because the Bible says the word was written for us so that we learn from it
Kwa sababu Biblia inasema neno liliandikwa kwa ajili yetu ili tujifunze kutoka kwalo
and be able to live a life that will please our God.
na tuweze kuishi maisha ambayo yatampendeza Mungu wetu.
Hallelujah.
Haleluya.
So we must walk in the written word.
Lazima tutembee katika neno lililoandikwa.
How do you walk in the written word?
Utatembeaje katika neno lililoandikwa?
Spend time reading the word.
Chukua muda wako ukilisoma neno.
Take time, study the word of God.
Chukua neno lako ukalidurusu neno la Mungu.
Open the pages of this book.
Fungua kurasa za hili kitabu.
This book is not meant to be carried. It is meant to be opened.
Hili neno halijaundwa kubeba tu, bali kusomwa.
Hallelujah.
Amina.
We are not called to carry the Bibles.
Hatujaitwa tubebe tu Biblia.
We are called to read the Bible.
Tumeitwa tusome Biblia.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Read the Word of God.
Soma neno la Mungu.
Ask the Word of God questions.
Uliza neno la Mungu maswali.
Hallelujah. What are you teaching me?
Unanifundisha nini?
Who are you talking to?
Unaniongelesha nini?
What do you want me to do after reading the Word?
Ni nini ungependa nifanye baada ya kusoma neno?
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Read the Word of God more than you open your WhatsApp pages.
Soma neno la Mungu zaidi ya vile unafungua mtandao wako WhatsApp.
Hello? Open the pages of this book more than you open the pages of your social media pages.
Fungua kurasa za hili neno zaidi vile ambavyo unafungua mtandao wako.
Hallelujah. God uses not the word in The Bible, but the word in your heart.
Mungu anatumia neno lililo katika Biblia, lakini neno lililo katika moyo wako.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
You cannot walk in the written word if you don't know what it says.
Huwezi tembea katika neno lililoandikwa kama hujui lililoandikwa linasemaje.
Jesus was reading the Bible and he found a place where it was written about him.
Yesu alikuwa anasoma Biblia na akapata mahali ambapo palikuwa pameandikwa kumuhusu.
Read until you find a place where it is written concerns you.
Soma mpaka ufike mahali pameandikwa kukuhusu wewe.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Read the word.
Soma neno.
Don't wait until Sunday, that the time you're reading your word.
Usingojee Jumapili ndio usome neno.
Read the word of God.
Soma neno la Mungu.
Don't depend on food, physical food.
Usitegemee chakula tu hichi cha kawaida cha mwili.
Depend on the word comes from the mouth of God.
Tegemea neno la Mungu ambalo linatoka kinywani mwake.
And that is the scriptures.
Na hayo ni maandiko.
Know what the Bible says.
Jua kile Biblia inasema.
If you don't know what the Bible says, you cannot move to level 2 of walking in the Word of God.
Usipojua kile Biblia inasema, hautaenda kiwango cha pili kwa kutembea katika neno la Mungu.
People who don't know what the Bible says
Watu ambao hawajui Biblia inasema vipi
are people who compromise, are people who betray Christ.
ni watu ambao wanamsaliti Kristo, wanaregarega.
People who don't read the Word of God, people who don't know what the Bible says. These are the people who are confused. When a situation comes in, they
Watu ambao hawasomi neno la Mungu ni watu ambao wamechanganyikiwa, watu ambao hali inapowakujia hawajui cha kufanya.
praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
People who don't read the Bible, people who don't know what the Bible says about sin, they sin without knowing.
Watu ambao hawasomi Biblia, watu ambao hawajui Biblia inasema aje kuhusu dhambi, wanatenda dhambi bila kujua.
No wonder people ask silly questions yet in the kingdom.
Watu wanauliza maswali ya upuzi kwa sababu hawaelewi.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
People, they are in church, but they are not in Christ because they don't know what the Bible says.
Watu wako kanisani hawako ndani ya Kristo kwa sababu hawaelewi Biblia inasemaje.
You can never enter into Christ until you enter into the scriptures.
Huwezi ingia katika Kristo mpaka uingie katika maandiko kwanza.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
You cannot operate at the level of knowing Christ.
Huwezi katika kiwango cha kumjua Kristo, utamjua tu kuhusu Kristo.
You just know about Christ. You will just know about Christ, but you can never know Christ the way he is until you know what the Bible says about Christ.
Utajua tu kuhusu Kristo, lakini hautamjua Kristo vile alivyo mpaka ujue kile Biblia inasema kuhusu Kristo.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Until you know who Christ is, you will never know who you are.
Mpaka Kristo ni nani, mpaka ujue, hautajielewa, hautamjua Kristo.
And you cannot know Christ until you know what is written in this world. The Bible is about Christ, is about Christ, and again it's about Christ.
Biblia ni kuhusu Kristo na hutamjua Kristo kabla ujue kile kimeandikwa katika Biblia.
Nothing else. The Bible is talking about Jesus, and it is about Jesus.
Naongea kuhusu Yesu na ni kuhusu Yesu.
So if you don't read your Bible, you can't know yourself.
Kama hausomi Biblia yako, huwezi kujijua,
You can't enter into that pathway that is leading to your destiny.
huwezi enda katika ile kiwango ama ile njia ambayo inaelekea kwa hatima yako, na huwezi enda kiwango cha pili ya kutembea katika neno.
And you cannot enter into the second level of walking in the world. When the Holy Spirit comes to us, He leads us according to the scriptures.
Roho Mtakatifu anapotujia anatuelekeza kulingana na maandiko.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
When the Holy Spirit leads our lives, He leads us according to the Word.
Roho Mtakatifu anapoongoza maisha yetu anatusoma kulingana na neno.
Any spirit that leads us against the Word, that is not the Spirit of God.
Roho wa Mungu ambaye anatuelekeza kando na neno, huyo si roho wa Mungu.
That is not the Spirit from God.
Huyo si roho kutoka kwa Mungu.
The Spirit from God will come to reveal to us what is written in this Bible.
Roho wa Mungu atakuja atudhihirishie na atufunulie kile kimeandikwa katika maandiko.
Any preacher will come to us and is speaking against the scripture, is not according to the word. It is not scriptural. That is not from God.
Mhubiri ambaye anakuja na kuwa kinyume na neno la Mungu, huyo sio kutoka kwa Mungu na hayo sio maandiko.
Satan does not respect or obey us. He obeys the word that we have read and we are able to speak it from our hearts.
Shetani hatuogopi sisi, anaogopa lile neno ambalo tumesoma na tunaweza tumeweka ndani yetu na linatusaidia.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Satan does not obey you.
Shetani hakuogopi wewe, hawezi kukuogopa wewe.
He will never obey you. He only obeys the word of God.
Anaogopa tu neno la Mungu.
When he came to Jesus, praise the name of the Lord, he tempted Jesus in Matthew 4:4.
Alipomjia Yesu, Bwana asifiwe.
You can read for us.
Alimjaribu Yesu katika Mathayo 4:4.
Matthew 4:4.
Mathayo 4:4.
Satan came to Jesus.
Shetani alimjia Yesu, akamjaribu Yesu.
He tempted Jesus. Jesus said, it is written.
Yesu akasema imeandikwa.
It is written. Praise God.
Imeandikwa.
You can read, brother.
Unaweza soma.
Matthew chapter 4, verse 4.
Yes.
But he answered and said, "It is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God."
Yes. Yes. Hallelujah. Yes, Jesus was quoting Deuteronomy chapter 8 in verse 4.
Yesu alikuwa ananakili Kumbukumbu la Torati 8:24.
He was telling the devil that it is written in Deuteronomy chapter 8 that the man shall not live by bread alone.
Alikuwa anamwambia shetani kwamba imeandikwa katika Kumbukumbu la Torati 8 kwamba imeandikwa mwanadamu hataishi kwa mkate tu.
Hallelujah.
Haleluya.
He quoted the Old Testament.
Alinakili Agano la Kale.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Feed on the word of God, or else Satan will feed on you.
Kula neno la Mungu, shetani atakumaliza, atakukula.
People who are not fed, who are not feeding on the word of God, Satan feeds on them. They are food to Satan.
Watu ambao hawali neno la Mungu, shetani anawakula.
Yes, these are the people the devil can toss left, right, and center.
Hawa ndio watu shetani atapeleka huku kule kule akiwa suta suta, kwa sababu wanakunywa mafuta, wanamfagia shetani.
They are told, drink oil, they drink oil. Sweep Satan, they sweep Satan. That is foolishness.
Huo ni upuzi.
People who do not know the word.
Watu ambao hawajui neno,
These are the people who Satan feeds on them.
hawa ni watu ambao shetani anakula kwao,
Because they don't feed in the word.
kwa sababu hawajilishi neno la Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa. The written word you walk in brings supernatural experience in your life.
Praise the Lord. Neno ambalo unatembea ndani yake linaleta mambo makuu katika maisha yako.
The written word, hallelujah.
Neno lililoandikwa, ukitembea ndani yake inaleta mambo ya unakabiliana na mambo ya kiungu.
When you walk in it, it brings a supernatural experience. Now, after knowing what is written in the Word of God, you can now graduate to the second level of the Word of God,
Ukijua lile kilichoandikwa katika neno, unaweza fuzu katika kiwango cha pili cha neno ambalo ni neno lililonenwa.
which is the spoken word. Which is the spoken word.
Neno lililonenwa.
Walk in the written word, then you are able to graduate to walking in the spoken word.
Tembea katika neno lililoandikwa na utafuzu kwa kiwango cha kutembea katika neno lililonenwa.
It is not easy to walk in the written word.
Sio rahisi kutembea katika neno lililoandikwa.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Until you walk in the written word, you cannot walk in the spoken word.
Mpaka utembee katika neno lililoandikwa, huwezi tembea katika neno lililonenwa, kwa sababu neno lililonenwa
Because the spoken word, the basis of the spoken word is the written word.
msingi wake ni neno lililoandikwa.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So it will not be easier for you to walk in this part of spoken word if you don't know what is written in the scriptures.
Kwa hivyo si haitakuwa rahisi kwako nenwa kama haujui kilichoandikwa kwa maandiko.
Praise God.
Bwana asifiwe.
The spoken word is the distinct voice of God that comes from the throne room of God.
Neno lililonenwa, hii ni sauti ya Mungu ambayo inatoka katika kiti chake cha enzi.
It is the distinct voice of God that comes from the throne room of God.
Ni sauti kamili ya Mungu ambayo inatoka katika enzi yake katika chumba chake cha enzi, kiti chake cha enzi,
Hallelujah. It comes from the room, from heaven, confirming the scriptures, giving us more revelation, making it easier for us to walk in it.
inatoka mbinguni ikithibitisha maandiko, ikitupea ufunuo zaidi, ikifanya rahisi kutembea ndani yake,
Hallelujah. So that we can be inspired to continue living a Christian life.
ili tutiwe nguvu kuendelea kuishi maisha ya Ukristo.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Psalms, you can read for us, Brother Joram. Psalms 29, 7 and 8.
Zaburi 29:7 na 8.
There is power in the spoken word.
Kuna nguvu katika neno lililonenwa.
There is power in the spoken word.
Kuna nguvu katika neno.
We experience the inspiration of God in our walk with God. We must walk in the word.
Tukitaka kupata nguvu na kutembea katika njia za Mungu, lazima tutembee katika neno lililonenwa.
The Bible says, the just shall walk by faith.
Biblia inasema wenye haki watatembea kwa imani.
Hallelujah.
Haleluya.
Faith comes by hearing and hearing the word of God.
Imani huja kwa kusikia na kulisikia neno la Mungu.
These pathways of destiny, the Bible says, the lighting of those pathways is the word of God.
Hii njia yetu ya msalaba kutuelekeza katika hatima yetu, kile ambacho kinaangaza, Biblia inasema ni neno la Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
According to Psalms 119, 5.
Kulingana na Zaburi 119 mstari wa 105
Now you can read for us Psalms 29. You can read from verse 4.
mstari wa 4.
Amen.
Psalms 29, verse 4.
Yes. Yes.
The voice of the Lord is powerful. The voice of the Lord is full of majesty.
Yes. Yes.
Verse 5.
Sauti ya Bwana ina nguvu, sauti ya Bwana ina adhama.
Hallelujah.
Verse 5. The voice of the Lord breaks the cedars.
Yes. Yes.
Yes, the Lord breaks the cedars of Lebanon.
Yes.
Verse
Sauti ya Bwana yaivunja mierezi, naam Bwana aivunja-vunja mierezi ya Lebanoni.
6. He makes them also to skip like a calf, Lebanon as Sirion like a young unicorn.
Yes. Yes. Verse.
Airusharusha kama ndama wa ng'ombe Lebanoni na Sirioni kama mwananyati.
Verse 7.
Amen.
The voice of the Lord divides the flames of the fire.
Yes, the last verse. Yes.
Sauti ya Bwana aipasua miale ya moto.
Amen.
And verse 8. The voice of the Lord shakes the wilderness.
Yes.
The Lord shakes the wilderness of Kadesh.
Yes.
Sauti ya Bwana, mstari wa 8, itetemesha jangwa, Bwana alitetemesha jangwa la Kadeshi.
Amen. Amen. The voice of God is powerful.
Amina. Sauti ya Bwana ina nguvu.
Yes, it has power to shake even the deserts,
Ina nguvu ya kutikisha hata jangwa, nguvu za kubadilisha maisha yetu.
power to change our lives. There is power in spoken word.
Kuna nguvu katika neno lililonenwa.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
But we cannot walk in the power of the spoken word until we know what is in the written word.
Hatuwezi tembea katika nguvu za neno lililonenwa mpaka tujue kile kilicho katika neno lililoandikwa.
In Ezekiel 37 verse 1,
Katika Ezekieli 37 mstari wa kwanza.
it is this spoken word that turned the dry bones into a mighty army.
Ni hili neno lililonenwa lililobadilisha mifupa iliyokauka kwa kuwa jeshi kuu.
It is the spoken word.
Ni neno lililonenwa.
It is the spoken word that turned the dry bones into a great army.
Neno lililonenwa lililobadilisha mifupa mikavu mpaka likawa jeshi kuu.
There is power in spoken word.
Kuna nguvu katika neno linalonenwa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
The spoken word carries the integrity of God.
Neno linalonenwa ama neno lililonenwa linabeba ule uadilifu wa Mungu.
It carries the integrity of God.
Inabeba uadilifu wa Mungu.
It carries who God is. It carries all what God is.
Inabeba Mungu. Inabeba ule uwezo wote wa Mungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So when we walk in the spoken word, we experience God in our lives.
Tukitembea katika neno lililonenwa, tunamuona Mungu katika maisha yetu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
The power of the spoken word can change our situations, can thunder in our situations, can thunder in our lives, turning things upside down for the glory of God.
Nguvu za neno lililonenwa inaweza badilisha hali zetu. Inaweza ingia katika hali zetu, inaweza tandazika katika hali zetu, ikibadilisha mambo kwa utukufu wa jina la Mungu.
When we walk in the spoken word, hallelujah, the voice of God can turn to our sickness, and our sickness will disappear in Jesus' name.
Tukitembea katika neno lililonenwa, neno la Mungu linaweza, sauti ya Mungu inaweza ingia katika hali zetu ya magonjwa na magonjwa yakapotea.
The voice of God will thunder to our bondage, and our chains will break loose in the name of Jesus.
Inaweza tandazika katika hali zetu za vifungo na ifanye ivunje nira katika jina la Yesu.
What do you need to walk in the spoken word?
Unataka utembee kwa neno la neno kwa nini?
You need faith and obedience.
Unahitaji tu imani na utiifu.
Hallelujah. You need faith and obedience in order for you to walk in this spoken word.
Unahitaji tu imani na utiifu ili utembee katika hili neno linalonenwa.
I said this voice is coming from the throne room of God.
Nasema sauti inatoka katika kichumba cha Mungu na inakuja kwetu kupitia watumishi wake.
And it is coming to us through his servants. And because it is coming through his servants, we must believe in the servants of God, and we must also obey what the servants of God are instructing us to do.
Na kwa sababu inakuja kupitia watumishi wake, lazima tuwatii watumishi wa Mungu. Lazima pia tutii kile watumishi wa Mungu wanatuelekeza kufanya.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
We cannot prosper if we do not believe in the servants of God.
Hatuwezi faulu kama hatuamini watumishi wa Mungu.
As they bring the word of God to us, we need to receive that word of God and obey that word of God.
Wanapolileta neno la Mungu kwetu, tunahitaji kulipokea hilo neno na tulitii hilo neno na tutembee nalo katika jina la Yesu.
Run with it in Jesus' name. Ezekiel received the word of God and obeyed the voice of God.
Ezekiel alipokea neno na akatii sauti
And he saw God work in that very dry bones.
na akamwona Mungu akifanya kazi katika ile mifupa mikavu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
He just needed to hear the voice of God and just to believe it and obey that voice.
Alihitaji tu kusikia neno la Mungu. Aliamini na atii sauti hiyo.
And the Bible says he just said the words of God.
Biblia inasema alinena tu neno na Mungu akadhihirika.
And God manifested. And the power of God manifested.
Nguvu za Mungu zikaonekana.
Brothers and sisters, we don't need to plant a seed for us to experience God.
Wandugu na wadada, hauhitaji kupanda mbegu ili tuone Mungu.
Hallelujah.
Mungu.
The people who follow God because of works,
Watu ambao wanamfuata Mungu kwa sababu ya matendo au miujiza
they betray him.
wanamsaliti.
But the people who follow God because of his word,
Lakini wale ambao wanamfuata Mungu kwa sababu ya neno lake
they will stand and they will be as strong and confident as a lion.
watasimama na watakuwa wajasiri kama simba.
And God will stand with them in all situations.
Na Mungu atasimama na hao katika hali zote.
And they will experience the manifest presence of God in their lives.
Na wataona ukuu na uwepo wa Mungu ukidhihirika maishani mwao.
Don't follow God because of his works. Follow God according to his word.
Mfuate Mungu kwa sababu ya matendo yake, mfuate kulingana na neno lake.
Hallelujah.
Haleluya.
It is this voice that came to Abraham.
Ni hii sauti iliyomkujia Abrahamu katika Mwanzo 12.
Genesis chapter 12 verse 1. Leave your land. Go to the land that I will show you.
Toka kwa nchi yako enda kwa nchi ambayo nimekuambia.
And out of this voice from above, the Bible tells me this is what made Abraham distinct among his people.
Na kutokana na hiyo sauti, Biblia inasema hii ndio ilifanya Abrahamu kuwa tofauti na watu wake, akiwa ameheshimika.
Hallelujah. When we follow the voice of God according to his spoken word, he will make us distinct.
Tukifuata sauti ya Mungu kulingana na neno lililonenwa, atatufanya tuonekane katika juu.
We will become distinct.
Tutakuwa watu tofauti, tutakuwa tofauti.
We will become different. We will not do things because other churches are doing them.
Tusifanye mambo kwa sababu makanisa mengine yanafanya.
We will do things because God is instructing us to do them that way.
Tutafanya mambo kwa sababu Mungu anatushauri tuyafanye hivyo.
Hallelujah.
Amina.
I will not do things because I saw you do them.
Sitafanya mambo kwa sababu nimekuona ukayafanya.
I will do things because I have been directed. I am.
Mambo kwa sababu nimeelekezwa na naelekezwa na hili neno.
Hallelujah. The voice of God through his servants, when they speak, there is a conviction, sure, this is from above.
Sauti ya Mungu anapotumia watumishi wake kunena inatuthibitisha kwamba kwa kweli hii ni sauti ya Mungu.
When you believe the voice of God and obey the voice of God, you become distinct.
Ukiamini sauti ya Mungu na utii sauti ya Mungu, unakuwa tofauti.
You become distinct.
Unakuwa mtu tofauti.
You become different.
Unakuwa tofauti.
We don't become different because of hairstyle, because of the clothes we wear, because of the way we speak.
Haubadiliki kwa sababu ya nguo unayovaa, sio kwa sababu ya vile tunaongea, vile tunavaa.
No. What makes us unique is when we follow, we walk in the
Kile kinatufanya tuwe kipekee. Pata neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
That is what will make us distinct.
Hiyo litatufanya tuwe tofauti.
That is what will make us unique.
Hiyo litatufanya tuwe watu wa kipekee.
That is what will make us the servant of God.
Hiyo litatufanya tuwe watumishi wa Mungu.
When we hear the voice of God, hallelujah.
Tunaposikia sauti ya Mungu.
Before God moves, he brings his voice.
Haleluya. Kabla ya Mungu kutembea, analeta sauti yake.
The voice of God precedes the move of God.
Sauti ya Mungu inatangulia kutembea kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Before God manifests in your life, he will speak first.
Kabla Mungu adhihirike maishani mwako, atanena kwanza.
He will release his voice. And then when you believe the voice and you obey the voice, then you see the move of God.
Ataachilia sauti yake. Na ukisikia sauti na utii, utaona mwenendo wa Mungu maishani mwako.
Hallelujah.
Haleluya.
Jacob was a voice of God to his sons.
Yakobo alikuwa sauti ya Mungu kwa watoto wake.
Everything that he spoke over his sons conditioned their lives.
Chochote alinena kuhusu vijana wao iliwaweka katika nafasi zao.
It conditioned their lives.
Ilielekeza maisha yao.
Look at Joseph.
Mtazame Yusufu.
Because of the voice of Jacob, his father, over his life,
Kwa sababu ya sauti ya Yakobo babaye kwa maisha yake,
the voice of God kept Joseph.
sauti ya Mungu ilimhifadhi Yusufu.
Joseph was saved all his life
Yusufu alikuwa salama maishani mwake mote,
because he walked in the spoken word.
kwa sababu alitembea katika neno lililonenwa.
He believed in the spoken word.
Aliamini katika neno lililonenwa.
Every spoken word we walk in comes with instructions, comes with direction, comes with power to create ability in us to move into our destiny.
Kila neno lililonenwa, unapotembea ndani, inakuja na nguvu na mashauri na nguvu kufanya kutengeneza uweza kutembea katika hatima zetu.
The voice of God will walk in.
Sauti ya Mungu ambayo tunatembea ndani.
Hallelujah.
Haleluya.
It comes to us with instructions, with direction, with power to create an ability in us, to inspire us to walk into our destiny.
Natukujia na maagizo na mwelekeo na nguvu, kututengenezea nguvu, kututia nguvu na kutuwezesha kutembea katika hatima zetu.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
When God speaks through his servants, and when that word of the servant of God agrees with this book,
Wakati Mungu ananena kupitia watumishi wake, na hilo neno la mtumishi wa Mungu linakubaliana na hiki kitabu, Ukiwa unaamini hiyo sauti,
if you Believe that voice, if that voice will come with instruction, it will come with power, it will come with direction to inspire us to keep on walking with God.
hiyo sauti itakuja na maagizo, itakuja na nguvu, itakuja na mwelekeo kuweza kututia nguvu kuendelea kutembea pamoja na Mungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
To continue walking with God.
Kuendelea kutembea na Mungu.
People who walk in the spoken word, people who are planted in the spoken word, no devil can uproot them from the earth.
Watu ambao wanatembea katika neno lililonenwa, watu ambao wamepandwa katika neno lililonenwa, hakuna ibilisi anaweza wang'oa kutoka ulimwengu.
No devil can uproot them from the earth.
Hakuna shetani anaweza wang'oa kutoka ulimwengu.
The people who walk, hallelujah, in the spoken word, the word from the throne room of God, no devil can uproot them from the earth.
Watu ambao wanatembea katika neno lililonenwa, neno ambalo linatoka katika kiti cha enzi, hakuna ibilisi atawang'oa kutoka ulimwengu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Jacob planted the voice of God in Joseph.
Yakobo alipanda sauti ya Mungu ndani ya Yusufu.
He planted his voice in Joseph.
Alipanda sauti yake ndani ya Yusufu.
Hallelujah.
Haleluya.
And Joseph lived his whole lifespan.
Na Yusufu akaishi maisha yake yote.
God has given us fathers.
Mungu ametupa wababa.
There are fathers and there are pastors. There are difference between a pastor and a father.
Kuna wababa na wachungaji, kuna tofauti kati ya hao wawili.
A pastor is the one who cares for you and feeds you.
Mchungaji ni yule anakujali na yule anakulisha.
But a father is the one who is ready to be rebirth himself in you.
Lakini baba ni yule angependa ajizae, apatikane toka ndani yako.
Hallelujah. Hallelujah. Every Christian who is heaven bound and who has reached in the second level of walking in the world,
Kila Mkristo ambaye ni wa kimbingu, ambaye amefika katika kiwango cha pili cha kutembea katika neno, lazima uwe na baba.
you must have a father. A father, a person who you want life.
Baba, mtu ambao ungependa azaliwe ndani yako.
Hallelujah. Not is a father because he has 1, 2, 3, so you want to be. No, a father whom you even don't want anything from him apart from his life to be poured in you.
Sio baba ambaye unatafuta vitu kutoka kwake, lakini baba ambaye ungependa uweze kuzaliwa ufaidike kutoka ndani yake.
Hallelujah.
Haleluya.
One who's ready to pour his heart in you.
Mtu ambaye ako tayari kupeana moyo wake, kumwaga moyo wake, kumwaga roho wake ndani yako.
One who is ready to pour his spirit in you. Hallelujah.
Haleluya.
Walking in the voice of our fathers is the major source of our survival on earth.
Kutembea katika sauti za baba zetu ni chanzo cha kuishi kwetu katika ulimwengu,
Cha kufaulu kwetu katika ulimwengu.
kufaulu kwetu katika ulimwengu.
Hello.
Haleluya.
If you don't have a father who is able to speak over your life,
Ikiwa huna baba ambaye hawezi nena juu ya maisha yako,
there are some levels you would never get.
kuna viwango hautafika.
Hallelujah. There are levels you will never reach.
Kuna viwango hautafika.
I told you, by faith is 30%.
Niliwaambia kwa imani ni 30%.
By faith, when we walk by faith, faith is a good place to start.
Kwa imani, kutembea kwa imani. Imani ni mahali pazuri pa kuanzia,
But faith is not a good place to stay.
lakini si mahali pazuri pa kukaa na kudumu hapo.
Hello?
Haleluya.
Yes, faith is a good place to start, but not a good place to stay.
Imani ni mahali pazuri pa kukaa kuanzia, si pa kudumu.
Faith is 30%.
Hapo imani ni 30%.
I mean, you have only 30% of God, but 70% of the world.
Uko tu na 30% ya Mungu, lakini 70 ya ulimwengu.
So faith is not a good place to stay.
Kwa hivyo imani si mahali pa kuzidi kudumu.
So I'm saying, if you don't have a father, you can't go beyond the 30% of God in your life.
Nasema kama hauna baba hauwezi enda asilimia zaidi ya 30 maishani mwako.
Zaidi ya 30 kwa maisha yako. Hallelujah. You will just operate 30% of, you will only experience 30% of God.
Utakuwa tu pale, utadumu tu pale. Utaona tu 30% ya Mungu.
But if you want to reach from 30 to 60% of God, you need a father.
Ukitaka kuendelea juu, unahitaji baba.
You need a father.
Unahitaji baba.
Hallelujah. You need a spiritual father.
Haleluya. Unahitaji baba wa kiroho.
Somebody will tell you this is not the way to go.
Mtu ambaye atakwambia hii sio sawa, hii ni mbaya.
No, this is the way to go.
Anakwambia hii ndio njia ya kufuata.
Somebody will call and tell you, stupid, I don't want your call now. Call me tomorrow morning. And you say, yes, sir, Baba.
Mtu ambaye atakupigia kwa utapigia kwambia wachana hiyo upuzi, piga kesho.
You don't take any offense. You don't take any offense.
Na hausikii kuhukumika, hausikii unaghadhabika.
Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
We need fathers who will tell us the truth.
Tunahitaji wa baba ambao watatuambia ukweli.
This is sin. This is sin.
Hii ni dhambi na hii ni dhambi.
Don't walk in it.
Usitembee ndani yake.
Hallelujah. I don't want to see you this way.
Sitaki kukuona hivi.
Period. And you
Na useme ndio baba,
Hallelujah. And you walk in that way.
na utembee katika hiyo njia.
Those are the people who will get from 30% of God to 60% of God.
Hapo ndio utapokea 30% kwenda juu ufikie 60.
And I have said this.
Na nimesema hivyo.
You know, when you operate in this word alone, you can only achieve 30% of God.
Ukifanya kazi kupitia hili neno tu pekee, utapokea tu 30% ya Mungu.
But when you start operating in the spoken word, power comes down.
Lakini ukianza kufanya kazi kupitia neno lililonenwa, nguvu zinashuka, nguvu hutembea.
Power moves. There are things you need. You need an Elijah.
Kuna mambo unahitaji Eliya
Hallelujah. To guide you, to instruct you, to mentor you, and to father you.
kukuelekeza, kuongoza, kukusaidia na kukuwa baba kwako.
Hallelujah. So you cannot enter into this level.
Huwezi fika hiki kiwango.
Oh, there are 7 levels in walking in the spoken word.
Kuna viwango 7
7 levels.
kutembea katika neno lililonenwa.
So when you enter into first level, you need a father to enter into another level of walking in the spoken word.
Ukifika kiwango cha kwanza, unahitaji baba kuingia level nyingine ya kutembea katika neno lililonenwa.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
7 levels in walking in the spoken word.
Viwango 7 kutembea katika neno lililonenwa.
If you don't have a father, you cannot realize your destiny.
Kama hauna baba, huwezi fikia hatima yako.
You cannot live your life full potential on earth.
Huwezi kuishi maisha yako kikamilifu ulimwenguni.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
You need a father.
Unahitaji baba.
You need a father who will impart God in your life, who will release the God upon your life.
Unahitaji baba ambaye atauweka Mungu ndani yako. Yule ataachilia upako wa Mungu kwa maisha yako.
Look at the disciples of Jesus.
Watazame wanafunzi.
Jesus was a father to them.
Yesu alikuwa baba kwao.
Hallelujah. He was a father to them.
Haleluya. Alikuwa baba kwao.
They were operating in 30%. He came and asked them, who do people say I am?
Walikuwa katika kiwango cha 30% na akawauliza watu wanasema mimi.
And who do you say I am?
Na nyinyi mnasema mimi ni nani?
He wanted them to graduate from 30 to 60.
Alitaka watoke 30 wafike 60.
And then the Bible says the veils upon the eyes of Peter went off, and Peter saw, you are the Christ, the anointed one from God.
Biblia inasema ile kipazi kilichokuwa juu ya ile pazia iliyokuwa katika macho ya Petero ikatoka, akaweza kuona na akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu.
We cannot walk in the ways of God without the Father.
Hatuwezi tembea katika njia za Mungu bila baba.
We cannot enter into the pathways of God without the Father.
Hatuwezi tembea katika njia za Mungu bila baba.
Jesus said, this pathway is narrow and it's difficult, it's hard to find.
Biblia inasema hii njia ni nyembamba, ni ngumu kupatikana.
You need somebody to direct you.
Unahitaji mtu kukuelekeza.
You need somebody to show you this is the way.
Unahitaji mtu akuelekeza, kuonyesha hii ndio njia.
Hallelujah. And it will not be easier.
Na si rahisi, haitakuwa rahisi.
Yeah. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Baba pembelezi watoto. If you love your child and you see him going towards the road that you don't want,
Ikiwa unapenda watoto wako na unamuona anaenda njia ambayo haifai, au bembelezi,
you don't pembeleza. Hallelujah. You thunder. You thunder.
unamkazia, Mwambie toka hapo, kwa sababu unajua hiyo njia.
Get out of that way. Because you know where it is heading. Hallelujah. We cannot walk in the ways and the path. I said the thing, seeing the works is easier, but experiencing now the ways, you need a father.
Nilisema kutembea katika hiyo njia kupitia matendo ni rahisi, lakini unahitaji baba ndiposa utembee uende kiwango kingine.
Spiritual fathers are shepherds of our destinies.
Wababa wa kiroho ni hao ndio wachungaji wa hatima zetu.
Hallelujah.
Haleluya.
How to walk in the voice of God.
Bila jinsi ya kutembea katika njia ya sauti ya Mungu ambao hutukujia kupitia wababa zetu wa kiroho.
That comes to us through the spiritual father. Honor them.
Waheshimu.
Honor your spiritual father.
Heshimu baba wako wa kiroho.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Honor your spiritual father.
Heshimu baba wako wa kiroho.
Honor them with substance.
Waheshimu pia na maana kitu na rasilimali.
Hallelujah. I'm not saying, and nobody can have two fathers.
Siwezi nasema kwamba mtu hawezi kuwa na baba wawili.
Nani ako na baba wawili hapa? You cannot afford to have two fathers.
Ni nani ako na baba wawili? Huwezi kuwa na baba wawili.
The one father you have, honor that father.
Huyo baba uliye naye, mheshimu huyo mmoja.
Honor the voice of that father.
Mheshimu, heshimu sauti ya huyo baba wako mmoja.
And you shall walk in the voice of God.
Na utatembea katika sauti ya Mungu.
The second thing, how to walk in the voice that comes to us through the servant of God.
Jambo la pili, jinsi ya kutembea katika sauti ambayo inapitia kwetu kupitia watumishi.
Serve their mandate. Serve their mandate with a pure heart.
Tumikia majukumu yao na moyo ulio msafi.
Serve their mandate with a pure heart.
Tumikia majukumu yao ukiwa na moyo msafi,
Because God uses them to speak to you.
kwa sababu Mungu Tumia kukunenea, kuwa sauti kwao.
to be a voice to you. Honor them, serve them with your pure heart.
Waheshimu, watumikie na moyo msafi.
Don't take offense.
Usiweze kulipisha.
Akikwambia hii si sawa, hiyo si sawa.
Usikasirike.
Anajua.
He knows.
Hello?
Amen.
Anajua.
He knows.
Don't go that way. And don't take offense.
Usiende hiyo njia. Na usikasirike.
Amen. Another level of walking in the word.
Njia nyingine ya kutembea katika neno, tembea katika neno la kwanza lililoandikwa, tembea katika neno lililotenenwa.
First, walk in the written word. Second, walk in the spoken word. The third level is the person who walked in the voice of God is Ezekiel.
Mtu ambaye alitembea katika sauti ya Mungu ni Ezekiel.
He obeyed the voice of God and he saw God move in his situation. The third person who walked, the third level of walking in the word is walking in the hidden word.
Alitii neno la Mungu na akamuona Mungu. Kiwango kingine cha kutembea katika neno ni kutembea katika neno ambalo limefichika.
Walk in this level is David.
Mtu ambaye alitembea katika hiki kiwango ni Daudi.
David walked in the hidden word.
Daudi alitembea katika neno lililofichika.
You cannot walk in this level of faith until you switch off all the armors of your flesh.
Huwezi tembea katika hiki kiwango cha imani kabla hujazima zile silaha zako zingine zote za neno ya mwili,
And ya mwili, hallelujah. And it depends on God.
na umtegemee Mungu.
Yani you die to yourself.
Ufe mwili kimwili,
Do not depend on anything that is of humanity.
usijitegemee, utegemee nguvu za wanadamu.
Fix your eyes on God.
Uweke macho yako kwa Mungu.
The hidden one will give you uncommon confidence.
Neno lililofichika litakupa ujasiri ambao sio wa kawaida.
Hallelujah. And I said, you cannot graduate from the spoken word hidden word without a spiritual father.
Nisema huwezi fuzu kutoka kwa neno lililonenwa na lile limefichwa bila baba wa kiroho.
Hallelujah. And that's why David had a spiritual father.
Ndiposa Daudi alikuwa na baba wa kiroho.
First, he had Samuel.
Alikuwa na Samueli.
After Samuel died, God came and Nathan came.
Baada ya Samueli kukufa, Gada akaja na Nathani pia akakuja.
Hallelujah. He had a spiritual father.
Amen. Alikuwa na baba wa kiroho.
And that's why
Ndiposa sasa hivyo
David was guided by the hidden word.
Daudi alielekezwa na neno lililofichika, neno lililofichika.
Hallelujah.
Haleluya.
1 Samuel 17:34. It is about David approaching Goliath.
Samueli wa kwanza 17:34.
David was given the armor to put on, was given weapons to go and fight with. He said, no, I don't feel like I'm going to fight using these weapons.
Daudi alipewa mavazi kuvaa na zile silaha, akasema sioni nikipigana kupitia hizi silaha.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you know what was convicting David?
Unajua ni nini kilikuwa kinashawishi Daudi?
It is that word that was in him.
Ile nguvu iliyokuwa ndani yake.
Instead of taking weapons of war, he just chose some few smooth stones, 5 of them.
Badala ya kuchukua silaha za vita, alichagua tu mawe matano yale ambayo ni mazuri,
And according to the conviction of the word that was hidden in his heart,
kulingana na ushawishi wa neno lililofichika ndani yake.
he said, in the name of God, I will kill this Philistine.
Akasema, katika jina la Mungu nitamuua huyu Mfilisti katika jina la Bwana.
In the name of God. He had an hidden word in him.
Alikuwa na neno lililokuwa limejificha ndani yake.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Everybody else was hiding.
Kila mmoja alikuwa amejificha.
Hey, you are just a small boy.
Na yeye ni kijana mdogo tu, huwezi pigana na huyu mtu.
Yeah, you cannot fight this giant. But because he had that hidden word in him, he said, no, this uncircumcised Philistine, today I will kill him.
Lakini alikuwa na ile neno lililofichika ndani yake. Akasema ya kwamba huyu mtu Mfilisti ambaye hajatahiriwa nitammaliza.
Praise the name of the Lord. And he went ahead acting on the hidden word.
Akaenda akaweza kutendea kazi neno lililofichwa, akatembea katika neno lililoandikwa.
Walking in the hidden word. Hallelujah. People who walk in the hidden word,
Watu ambao wanatembea katika neno lililofichwa, wakati hali zinawakujia, wakati shetani anawashambulia, wanaendelea, wanapanuka, wanaendelea.
when situations come, when Satan attacks them, they increase. They increase. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
When the devil comes to them, that is the moment they increase.
Wakati shetani anawakujia, huo ndio wakati wanapanuka, huo wakati ndio wanafaulu.
That is the moment they prosper. Hallelujah. The Bible says, when the children of Israel were coming out of Egypt to the land of to the promised land, Pharaoh was persecuting them.
Biblia inasema wakati wana wa Israeli walikuwa wanatoka Misri kwenda nchi ya ahadi,
But the Bible, the more they persecuted them, the more they increased.
Farao alikuwa anawatesa, na Biblia inasema zaidi alivyowatesa Ambao iliongezeka.
Hallelujah. The more they increase.
Hivyo ndivyo waliongezeka zaidi.
The same way, a person who walks in the hidden world.
Hivyo hivyo mtu anayetembea katika neno lililofichwa.
Hallelujah.
Hey.
These are the people who trust God.
Hawa ndio watu ambao wanamtumaini Mungu.
These are the people who fix their eyes on the purposes of God in their lives.
Hawa ni watu ambao wanaweka macho yao kwa kusudi za Mungu ndani yao.
Hallelujah. They are not thinking of this world. They are thinking of the heaven.
Hawafikiri kuhusu ulimwengu huu, wanafikiria kuhusu mbingu.
They are not thinking of what to eat. They are thinking of the power.
Hawafikiri kile kukula chakula, wanafikiria kuhusu nguvu, wanafikiria kuhusu ufalme.
They are thinking of the kingdom. David killed Goliath not because of any other level of walking in the world, but because he was walking in the hidden world.
Daudi alimuua Goliathi sio kwa sababu ya kiwango kingine cha neno, bali